Kwamba kuomba ni mzuri, kufunga ni vizuri, lakini baada ya kufunga nini? Tufanye nini basi? Na nimewaambia kwamba kitu ambacho inafaa mumakinike, kitabu cha Ester ni kifupi sana, ningeomba mwende mkisome. Hautasoma mahali popote kwenye baada ya Ester kufunga na kuomba kwamba alipata ndoto usiku, Mungu akamwambia sasa Ester, unaona, unaona, unaona. Hatusomi popote kwenye Mungu alimwambia chochote. Amen.
Amen.
Jambo la pili ambalo hatulisomi kwa hii kitabu, hatupati nabii yeyote anakuja kumtia Ester moyo ya kwamba sasa Ester, hivi ulishaomba, Mungu amesikia. Ester yeye baada ya kuomba na kufunga, imani ya moyo wake ilimwambia ya kwamba Mungu alishajibu. Na kama Ester alikuwa anaomba, Ester alikuwa anaomba tu kwamba Mungu ampatie ujasiri, Mungu ampatie ule uwezo wa kufanya ile decision, ile uamuzi yenye alikuwa anafanya, ile hatua yenye alikuwa anafanya. Ukumbuke kitu aliambia mwombaji. Alisema hivi, uende pamoja na ndugu zangu, mwende mfunge na kuomba, halafu mimi Ester pamoja na vijakazi wangu na mimi nitafunga na kuomba, na baada ya maombi nitaenda mbele ya mfalme, kama ni kukufa nikufe, kama ni kuishi niishi. Therefore maombi ya Ester alikuwa anaomba ilikuwa ni ya kumbaka, ilikuwa ni ya kumsukuma, ilikuwa ni ya kumsaidia, ilikuwa ni ya kumpatia ujasiri katika maamuzi ya muhimu aliyokuwa anaichukua kwa kuokoa taifa lake.
Amen.
Amen, amen.
Sasa Wakongomani na wengine wa Kristo wanajiita Wakristo, maana mimi si mmoja wao, ambao wanangojea kila mara. Sijui kama umewahi kusikia, na hii kitu iko sana hapo kwenye kuna vyumba vya maombi. Mtu anasema mwende kanisani, niwe tunaanza kufunga, Mungu akibaongelesha mkie na shimu tuombee na mtuambie Mungu amesema nini. Na wamegeuza wahubiri wamekuwa kama vile waganga wa kienyeji. Anafika kuna chumba twa maombi ambapo jamaa mwingine anakaa anakaa kwenye ofisi. Halafu unakuja sasa anaanza kuambia kila mmoja, wewe naona utakufa, wewe naona mama yako alikuwaga mlozi, wewe naona shangazi yako alifanyaga. Na nakumbuka mtu alikuwa anakuambia, unaona mtoto wako anagonjwa gonjwa, ni mama yako mkuu ndio anafanya hizo mavitu. Unapata kwamba wahubiri sasa ya kuunganisha familia, wanachonganisha familia.
Mm.
Sio tu kwa Afrika, iko hapa kwetu. Lakini hatusomi Ester alikuwa hakuwa hata na haja ya kusikia Mungu alisema nini. Alikuwa anajua kwamba Mungu ni baba yangu, na nikishaambia Mungu kitu ni kama majamara ya zangu hapa, akiniambia kitu wewe nataka nipeleke shuleni, hangoji nimwambie ndio hapana.
Mm.
Mategemeo yake ni kwamba akisema aende shuleni atapelekwa. Salute. Na asipopelekwa ni kesi,
Ndio.
Yeah.
si ndio?
Yes.
Kwa sababu ni kama ni haki yake, ni dua yake. Sasa kisha kuomba hahitaji mtu mwingine amwambie bla bla. Aishasema kile kinabakia ni kutetewa. Naona kaka mrembo mtu akikagusa anaanza kwa papa. Na akisha kushitaki anajua kwamba baba anaweza kushinda mtu yote mdunia ya Mungu.
Yeah.
Amen.
Haamini ya kwamba yuko mtu mwingine anaweza kuwa na nguvu kuliko.
Ndio imani yake hiyo. Amen.
Hii ndio imani yenye Ester na kikundi yake walikuwa naye, ya kwamba tulishaambia Mungu, Mungu wako zaidi ya mfalme Ahasuero, Mungu wako zaidi ya Hamani na watu wake. Kenye Mungu kenye kitaenda kufanyika kule, kama ni kukufa, wacha niende nikufie kule. Kwa hivyo cha muhimu haikukuwa unabii, cha muhimu haikukuwa nani alisema nini, cha muhimu ilikuwa kwamba nimeshaomba, na baada ya kuomba lazima nifanye hatua.
Amen.
Amen.
Sasa watu wengine wanaomba na baada ya kuomba wanangoja, atangoja mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Atangoja Mungu anasema, Kenya ndio anasema tunamngoja Mungu. Unamngoja Mungu, maana yake mko mnatembea na Mungu ukamwacha, njoo unafika kule mbele unakutana nishacha, njoo unamngoja Mungu. Unamngoja Mungu na Mungu anakungoja wewe. Amen, amen.
Amen.
Wakati unamngoja Mungu kwa kuokoa taifa la Kongo, Mungu anakungoja na ufanye hatua ya kukomboa hilo taifa.
Amen.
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 Unangoja Mungu afanye kitu ndani ya maisha yako, ndani ya plani yako, ndani ya relationship hiyo uko nayo, na Mungu ako na ngoja na ufanye hatua ndani ya hiyo relationship.
Amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Sasa watu wanafunga mikono wanaomba Mungu, ati anangoja. Si niliwaambia story yule msichana alikuwa anaomba, anangoja Mungu amletee Bwana Toka sijui wapi.
Mm.
Na mwingine alisikia akasema okay, nitakupatia. Asema Bwana wa majeshi. Mnakumbuka hiyo story eh?
Yeah.
Kwa hiyo kulingana na hili andiko, Ester, note hiyo vizuri, hakusikia sauti yoyote. Soma kitabu cha tangu mwanzo mpaka, na hakuhangaika na hakuwa anaitaka. Lakini matokeo, Mungu alijibu maombi yake au hakujibu? Alijibu kwa njia gani?
Alijibu kwa
Jibu kweli. Mungu alijibu maombi ya Ester. Shimeni, Mungu alijibu maombi ya Ester.
Hapana. Ye peke aliamua apre maombi akasema mimi kama ni kufa na kufa, kama ni kupona ni kupona.
Ni sawa, lakini nauliza, ile maombi ya Ester alifanya ilikuwa successful, ili receive.
Yeah. Yeah. Yes.
Kivipi ili receive yake?
Sina amani alikufa yule mwenye angepasha kubamba.
Kwanza kwamba alipata kibali mbele ya nani? Ya mfalme.
Ya Mungu.
Na pili, baada ya kupata kibali mbele ya mfalme, kwamba ile mipango ilikuwa wanapangiwa wao haikuwapata. Na jambo la tatu kwamba wale waliokuwa wanawapangia mipango mibaya, ile mipango mibaya ilifanya nini? Ili kwamba mimi nasemaga kwa njia hii, si muhimu kwamba Mungu aongee vitu vyenye hatafanya. Ni muhimu Mungu anyamaze lakini afanye.
Amen.
Mnanielewa eh? Mungu asiniambie nitakupatia bwana lakini alete bwana. Mungu asiniambie nitakupatia bibi lakini alete bibi. Asiniambie ataponya Kongo lakini aponye Kongo. Tumechoka na maunabii. Mungu ataponya Kongo. Mungu, nilikuwa natoka Rwanda, nilikuwa Rwanda 2000 wakati Kagame alikuwa anatoa ule mfalme ule nani? Bana bibi alimwendea Kagame. Nikiwa Rwanda mimi mwenyewe. Hiyo kiti mfalme usiingie, ukiingia utakufa. Walikuwa wanamwambia Kagame. Bali mwendea wengine ile wengine nataka kuwapika masasi. Naambia toka kuna upumbavu wako, niambie tangia 2000 mpaka leo miaka 14 imepita. Kagame amekufa.
Angalia.
Na sasa Kagame alikufa leo ni ile unabii umetimilika.
Hapana.
Si watu ndio wanakufaga tu. So ina haja gani Mungu aongee vitu na afanye tofauti?
Hapana.
Si afadhali Mungu anyamaze lakini afanye tofauti ya vile ambavyo hakufanya vile nilimwambia mimi. So Ester, Mungu alifanya kile aliomba. Na umuhimu wa maombi ni ile imani na ujasiri ya kwamba nishamwambia Mungu inatosha, kile kinabakia ni mimi nifanye hatua.
Hatua. Amen.
Sijasema kwamba Mungu kuongea ni mbaya. Ndio maana nimechukua story ya nani, ya Danieli, kwa sababu kuna mahali ambapo lazima Mungu aongee. Kuna mahali pengine kama Danieli wakati aliomba, huyu mfalme Nebukadneza alikuwa ameamua, aliota ndoto. Ushaona mtu anaota ndoto alafu asubuhi anakuambia Shimeni, leo usiku niliota ndoto, niambie niliota nini? Ndio nipatie tafsiri. Come on. Sikuulizi hata tafsiri ya ndoto, lakini hata ndoto yenyewe sikuambii. Mimi nataka unipatie ndoto yenyewe mimi niliota.
Yeni yote.
Ni kama mimi nakwambia niambie mimi nafikiria nini.
Yeah.
Na ilikuwa shocking kwa sababu ilimuogopesha sana mpaka aliamua kusema waganga wote na wale watu ambao ni wa akili wote katika nchi yake waletwe. Wakaletwa, kuna mtu mwenyewe alifanya nini? Alimja akasema sasa wote kesho wauliwe.
Oh.
Wote wapiga, hawana sababu ya kukua. Wanang'ang'ana, tuko na maprofeti, tuko na vitu gani? Na hawezi kuniambia ndoto yangu. Sasa ni prophecy, ningewaambia ndoto wangeanza kunidanganya. Naona Mungu anataka kusema hivi na hivi, lakini hivi mimi siamini na ndoto, inaonekana kama wanadanganyaga, watakufa wote.
Mm.
Na Danieli anaonekana alikuwa mmoja kati ya wale wenye hekima, na kama wengine wangekufa, hata alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakufa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio pale kwenye mzee alisoma akasema, yule Danieli akaenda kwa ule akida mwenye alikuwa ametangaza kwamba watu wauliwe wote. Akamwambia, kwa nini mfalme aliamua haraka sana hivi? Unajua wa kuamua kinyume cha maisha yako hata kuuliza. Unafikiri atakuuliza kwamba anataka kuua? Unafikiri atakuuliza kwamba anataka kufanya mpango mbaya? Sijui hata kama inafaa tuombe Mungu atupatie ngozi zingine. Kwa sababu mimi niko na uchungu sana mroho yangu yenye Mungu tu anaijua. Kwamba mama, kuna mtu aliangalia hiyo video nilikuwa Nilikwambia wenyewe hawa raia hawakuiona.
Ongwana ito.
Raia wana eto. Haiko video hata ni nani, ni program ilikuwa kwa TV DR2 jana.
Dia.
Okay? Na si program haijapita mara moja, zinapita kila mara. Okay? Hizo programu zinapita kila mara. Zenyewe wanajaribu kuonyesha, wanaonyesha sisi na ngozi hii yenu. Kama nyinyi uko hapa Ulaya, uko Tanzania, unapendwa, unafanya vitu gani? Umedanganyika na umenoa. Maana katika viwango vya juu kuna watu ambao wanapanga kila siku wa kushusha na hiyo ngozi. Unatembea barabarani unaona mtu kama mtu anakuangalia anacheka. Anacheka juu sana kwa anaona sasa ni nyani. Ukienda kwa ofisi au kwa shule anaona kwamba hata kama uji vaa vizuri anajua kama amevalia mzuri hapa kwetu. Kule kwao wanakuwa wanyama sauvage. Habana chakula, habana nini, habana miti, wanacheza ndani ya nani, wanakula chakula na maizi, bana njoo picha yenye wanapeana Ulaya ya sisi wa Afrika.
Ndio wanapiga.
Na wanaiweka siku kama jana samedi, ambapo wanajua watu wote wako nyumbani, watoto wako nyumbani, wazazi wako nyumbani, wako wanakompara, wanaleta picha za kama picha kama ile ingewekwa kwa TV ya Kongo au TV ya moja hapo Afrika yenyewe wana denigrate kwa mzungu vile wana nani, wangepiga makelele.
Amen. Ndio.
Kabisa.
Lakini wanaweka ile picha, sijui nilirekodi nitawaletea nayo kama sitaonyesha hiyo siku ya le 31, nitawaonyesha siku yoyote. Bana wanaonyesha picha ya Mwafrika habana nguo, wanavaa ngozi ya ng'ombe. Niambieni leo wapi kwenye Mwafrika ngenda anavaa ngozi ya ng'ombe? Wapi? Lakini ndio picha wanaleta. Wacha niachane na story. Lakini nataka kuambia kwamba mwenyewe anataka kukuzazilisha, anataka kukuzaraulisha, anataka kufanya kitu bure, hata kuuliza ruhusa,
Hapana.
hata kuhurumia. Kwa sababu wanafanya hizi vitu zote kwa sababu lengo lao ili Ulaya iwe kile ilicho leo ni kwa sababu ya Afrika. Na ndio nataka niwatie moyo kwamba hatusaidiwi hapa. Hii tunapo tunakula ni mali yetu, tunakula na tena tunapimiwa
Eh.
Amen.
Uh-huh.
kwa kina.
Yes.
Na nilikuwa naongea na kama sasa miadla wangu juzi na hasira mkubwa. Nikazania watanifukuza warudishe Kongo. However, Danieli aliuliza akasema kwa nini alichukua uamuzi haraka? Umwambie kama unaweza kumuomba ruhusa anipatie nafasi, mimi nitampatia tafsiri ya nini ya ndoto yake.
Yangu.
Na wao wangepaswa kujua tu kwamba hata tafsiri ya ndoto zao ndio tuko nazo. Mfalme jamaa akaenda kwa mfalme akamwambia kuna mtu anaomba nafasi, kama unaweza usiwaue wenzake uvumilie kidogo. Alafu tanani. Ndio Danieli akaenda. Danieli kile alifanya naye kama mwenzake, naye alienda kwa kuomba na kufunga. Ester naye alienda kwa kuomba na kufunga.
Na kufunga.
Na Yesu alisema kuna aina ingine ya mapepo hazitoki tu namna hii, zinatoka kwa kuomba na kufunga. Sasa tofauti ya Ester na Danieli ni kwamba Danieli wakati aliomba, Mungu alikuwa kile kwa Mungu alikuwa kwamba Mungu amsaidie ajue ile ndoto. Na njia mojawapo ya kujua ile ndoto ilikuwa naye aote ndoto yenyewe. Ndio katika kule kuomba siku ya tatu Mungu akamsaidia ile ndoto akafanya nini? Akaiota. Exactly vile aliota, na baada ya kuiota hivi Mungu akaweka picha ndani ya tafsiri ya ndoto yenyewe. Alipomaliza kuomba siku tatu, na hakuomba yeye mwenyewe, wenzake walimsaidia. Yeye alikuwa tayari anaishi kwa mfalme, wenzake walikuwa kule nje, lakini walimsaidia kuomba. Wakati walimaliza kuomba, njoo kitu ya pili mnataka kitu yengine nafanana na ile ya Ester, mnataka kuona pale kwamba yeye kweli Mungu amemuonyesha kitu. Amen. Kwa hivyo Mungu kuonyesha kwa maono, kwa ndoto, kwa ufunuo, kwa sauti ya unabii hakuna makosa.
Amen.
Lakini haupaswi kutegemea hiyo vitu sana. Ya muhimu ni kuelewa kwamba baada ya kuomba, kama Mungu amenionyesha jambo, sitakaa tu. Kama Mungu hakunionyesha jambo, sitakaa tu. Baada ya kuomba lazima nifanye hatua.
Amen.
I must take a step. Now, we are good at praying, Africans. Waafrika tuko wazuri sana kuomba, tuko wazuri sana kufunga, tuko wazuri sana kujinyima, hata chakula yenyewe hatuna, lakini tunajikaza. Lakini baada ya kuomba tunabaki tukimngoja Mungu.
Atende.
And that's the biggest mistake we have ever made.
And our preachers not tell us this. Uko nasikia mtu ako naomba ati anataka Mungu ampatie, amfanye tajiri. Mimi siku moja nitakuwa tajiri mimi. Na nafunga mikono. Unafikiri tajiri itatoka mbinguni kweli?
Hapana. Ce n'est pas de la magie.
Hakuna maji, hakuna magic. Na ndio maana Afrika akiona tu mtu ako na pesa, ako successful, anajua kwamba lazima alitumia kitu cha ajabu ajabu, madawa, mahirizi, mavitu gani.
Il faut travailler. Mizimu.
Tulikuwa tunaangalia movie nyingine nyumbani. Jamaa mwingine anatoka Ulaya anaenda kusaidia ndugu zake kule Afrika. Anawafanyia mambo ya social, kuwasaidia, kuwapeleka watoto. Waafrika wenyewe wanasema, hii pesa yenyewe jamaa ako nayo, kama ingekuwa pesa ya mzuri angeigawanya namna hii.
Kama hii.
Wao ndio wanaweza kumpiga kwa sababu hawaamini mtu anaweza kupata pesa, mtu anaweza kufanikiwa, lakini sio sisi wale. Kuna watu wametuingiza hiyo imani ndani ya vichwa zetu, lakini wao wenyewe huko kwao hawaiamini.
Amen.
Hata maneno inaitwa ulozi, uchawi, ushirikina haikuwa tena mwa akili zao. Kwani kwa hakuna balozi?
Wako.
Yako wengi wengi sana.
Kwani kwa hakuna uchawi? Kwani kwa watu hakuna watu wanafanya magics? Si wako? But hawaconcentrate kwa hizo vitu. Wana concentrate kwa matokeo ya maombi ya kwao. Namaliza kusema hivi kwamba wakati Danieli alipata ile tafsiri ya ndoto, alifanya nini? Si mlisoma?
Ndio.
Alifanya nini Shimel? Nimemaliza, naona kwamba mnaanza kunisema. Sema alisema 15. Sijamaliza. Na lakini nimemaliza mara hii. Sichukui muda mrefu. Alisema nini Danieli baada ya kumaliza kuomba ile 20, kwa 24 tulisoma 24. Chapter hiyo 24 mzee ndio ulisoma nafikiri.
Ndio.
Alisema nini? Mstari wa 24, 2:24.
Daniel.
2:24 inasema basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme
Mwendee.
Unasikia? Wakati Danieli amemaliza maombi, hakukaa. Na angekaa kweli ile mpango yenyewe Nebukadneza alikuwa nayo kuwahusu, angewaua na yeye angepona.
Ndio.
Na wakati ambao tuko tunaombea Afrika na hatufanyi hatua yoyote, pengine huko bako wanaplanifia juu ya kutuua, bako wanapanga juu ya kutumaliza na wanatumaliza kabisa. Wanatuletea makolera. Huyu bwana ndio alikuwa ananiambia, waliwaambia juzi kwa masomo kwamba hapa tuko saa hizi wako washapata dawa ya ukimwi. Bako nayo na wanasema mnefu juu yenye ukifanya mapenzi na mtu mwenye ako na ukimwi na utunzi kwa siku zile 9 inapona kabisa.
Okay.
Inapona kabisa. Lakini kama hiyo ndefu juru ikiisha, kuna madawa unaweza ukapewa tu vizuri na utaishi positive na hata utabeba mimba na uzae mtoto mwenye hana ukimwi tu sawa sawa. Ndio maana haiwasumbui, haiwahangaishi kwa akili zao. Lakini kule kwetu ni biashara.
Biashara kubwa.
Biashara vya ajabu,
Na wahubiri na nani, si wote ndio biashara tunahubiri kwa makanisa bila kufanya uchunguzi kuuliza hii kitu kwanza ilitoka wapi.
wanakufa sa mchanga.
Na tunaomba tu. Tunaomba tu. Hakuna makosa ya kuomba. Lakini tunasikia Daniel baada ya kuomba alifunuliwa, na baada ya kufunuliwa hakufunga mikono, ali act upon the revelation that he got.
Hallelujah.
Na kama ulipata ufunuo, nataka uniambie, tutaifanyia kazi medisam. Kama hatukupata ufunuo, tutaamini tu Mungu kwamba kenye tuliomba alisha ukifanya, na utafanya hatua.
Amen.
Amen.
Hautanyamaza kimya watoto wakiuliwa hapa. Hautanyamaza kimya tukionewa hapa. Hii ni injili ya ukweli. Kama Mungu ameleta Ruboneka Ulaya, na mimi naweza nikahubiri, na mimi naweza kuwa najua ukweli, bataniua, lakini nitakuwa nilishaambia Grace, nitakuwa nilishaambia Fortuna. Na kama Fortuna atakuwa na neema, atakiwa kuendelesha kwa mimi niliachia. Lakini lazima tufanye hatua ya kujikomboa sisi wenyewe.
Amen.
Amen. Amen.
Aliposikia sauti ya unabii, aliposikia ile revelation, akaenda kwa Arioko. Akamwambia nini Maria?
25 ama
Usiwaue wenye hekima
You don't need to kill them. Usiwaue wenye hekima. Kwa nini?
wako, ila nipeleke mimi
Nipeleke mimi.
mbele ya mfalme.
Sasa hana woga, anajua kama huyu mfalme hapa anawatafuta kuwaua wao. Na pia anajua kwamba nini kilimhakikishia kwamba hii ndoto yenyewe aliota. Tu aliomba tu na akaota ndoto. How does he know? Anajuaje kwamba hiyo ndoto yenyewe aliota ndio mfalme aliota?
Amen. Amen.
Kwani hakuwa hata na kabaka kuro yake ya kwamba na Niko na mdanganya.
Na kifo kiko
Na kifo ni pale, lakini alisema msiwaue, wacha mimi waniue kwanza. Nini kinatuua Waafrika? Ni woga. Ni nini? Ni woga. Kuna wengine kuna niogopea sasa hivi kunaongea bro waneke bado kuna watakurudisha Afrika. Wanirudishe sawa, lakini nitakuwa niliongea na malengo.
kula kurudisha.
Na mimi siogope kwa sababu hawafanyi wanavyovifanya kwa siri, wako wanavifanya mchana kati.
Eh bwana. Eh? Wazi.
Come on. Haleluya.
Amen.
Namaliza pale kwamba usiwaue. Maana yake niliwaambia kwamba baada ya maombi, watu wa maombi ni watu wa kichaa na ni watu ambao wanachukua riski. Wanafanyaga maamuzi yenye haiko popular, yenye watu wengi hawaungi mkono. Lakini hata kama watu hawaungi mkono uamuzi wako, kama kwa moyo wako unajua kwamba hichi nakifanya kiko sawa na kinanipatia amani mimi na kitawasaidia watu wengine pale baadaye, maana hata kama hawaelewi, fanya, watakutana kule mbele.
Mupe. Mupe. Sema. Na wataona kesho.
Ndio.
Amen. Tukukutana.
Kwa maneno mengi nikikata kwa ufupi ni kwamba baada ya maombi, whether Mungu aliongea au hakuongea, lazima hatua.
Ndio.
Na si hatua ya kila, si hatua ya rejareja, ni hatua ya kujihatarisha kwa jinsi ya kubadilisha maisha yako na maisha ya watu wengine pale kesho. Ndio maana mtu mwingine alikuwa anasema ukitaka kujua nani yako kwa Misri, nani source ya mizere yako. Ukitaka kujua source ya mizere yako, enda tu kwa kioo ndani ya nyumba yako. Jamaa mtaona kwa hiyo kioo ndio source ya mizere yako.
Ni wewe mwenyewe.
Nasikia wanyema. Ukitaka kujua nani mwana kufanyaga vitu yako visiende sawa sawa, enda kioo ya nyumba yako.
Ni wewe.
Mwanamke mtaona ndani ya hiyo kioo ndio shida yako hii. Kwa lugha nyingine, Waafrika tukitaka kujua shida ya Afrika ni gani, hata kama tutapiga makelele, sio hao wengine, ni sisi wenyewe.
Yes.
Kwa sababu kazi yetu tunataka watu wengine ndio waifanye. Kazi yetu tunataka Mungu atoke mbinguni afanye nini? Aifanye. Kuomba tumeomba sana. Tumeomba sana. Tumefunga sana. Na nikisema hivi sisemi kwamba tusifunge, ndio maana mimi nilifunga mimi mwenyewe. Na maisha yangu yamekuwa ni maisha ya kufunga na kuomba. Najua kama kuna muhimu wa kufunga na, lakini baada ya kufunga na kuomba lazima tufanye jambo. Hizi vyombo walikuwa tuambia zipandishwe kule kule juu kila siku kila siku. Baba sema zibakie hapa. Sasa tofauti imekuwa ni nini?
Maombi.
Tulifanya nini ya special? Oh, kila Jumapili wanatuambia tusikujange hapo. Washatuambia hata wakitupia hapo tutupie kule kwingine. Ni nini? Si maombi.
Amen.
Maombi baba. Eh, mbarikiwe sana.
Tulikuwa tunalialia mambo ya nani ya PPU tu, wengine walijiregister mwezi wa 12. Sasa ni mwezi ya 5, lakini wametuambia hata plani tuko nayo hivi tuandike project watumie, angalie kama wanatusaidia. Kama hiyo ni nini? Si ni maombi.
Maombi baba. Eh.
Na hata wale wenye wanatupiga wao wenyewe, sikilizeni niwaambie kitu.
Eh.
Nilikuwa nataka nituone na nyinyi watu mkakosekana. Tulikuwa na mzee na ule mama kule nani kule Orus.
Oh.
Niambie yule mama aliwaambia baba anaenda kufanya Afrika.
Mako wanaenda kutafuta education ya watoto wa Afrika.
Hata angesema mwenyewe wazee.
Yes mama, you are there.
Hata yeye peke ndio angesimama pale.
Unakumbuka? Did you remember what that lady said?
Yeah. Sema. Jeg kan ikke huske så meget.
Tukaeke uso. Lakini kuna mama mwingine tuko na picha zake, mnaweza kuwa mliona picha yake kwa nani kwa Facebook. Ule mama anasema wamejua kwamba Wadanish hawataki tena mambo ya nani? Ya Mungu kabisa.
Ya Mungu.
Na ukijaribu kumwambia tu mambo ya Mungu hivi anaruka. Sasa njia tu moja yenye umeona imebakia ya kuwahubiria vijana wao. Wanawaambia mwaka kesho tunaenda wapi? Tunaenda Afrika.
Afrika.
Wote wanakuwa excited kwamba wanaenda nini? Wanaenda, hawataki mambo ya Mungu.
Mm?
Sasa hivi sasa vile Ester.
Mm?
Hawataki mambo ya Mungu kwa sababu wanajua kama wakitaja mambo ya Mungu nyonya karakata hao hawaamini Mungu siku zao zote. Sasa Lakini wale wanateremka kwetu, wanakutana kwetu kuna mahoteli mzuri, kuna Hilton, kuna Grand Regency, kuna hoteli za mkubwa mkubwa, kuna Bodegata kwetu Bukavu, za mingi za mkubwa, House Park, za mzuri na nyumba za mzuri kuliko hata hapa. Usiniambie niongee mzuri. Lakini wanasema wanawachukua wale vijana wakifika kule Afrika hakuna mtu atawahubiria. Wakianza kuangalia maisha yenu kule Afrika, wanasema watu wakirudia hapa Ulaya hata hawataki na wazungu wa ndugu zao, akili yao yote na mazao yote nakuwa bale marafiki yao ya wapi?
Yeah.
Ya Waafrika.
Afrika.
Banasikia banakuwa lie, hata kama alimaliza mwezi mmoja tu wiki ngapi, anasikia tu kila wakati akili yake inakuwa njoo kule, kwa sababu aliona utu umebakia kule. Na sio tumetoka kule tunafika hapa tunataka tuwaige wao. Si ni maajabu haya?
Mm.
Na wako wanainvestiri pesa nyingi ili vijana wao watembeze kule Afrika. Sasa anasema sawa, wako wanarudia wakiwa vijana tofauti. Yaani anakanyaga tu kwetu tu hivi bila mtu kumhubiria.
Wengine kabisa. Yeah. Mm.
Anaangalia tu riziki hivi, akirudia Ulaya ashabadilika.
Mm.
Can you imagine that?
Yeah.
Anaangalia sasa, huyo mama asali tu alikuwa anasema, anashangaa anasema, sasa hao vijana wetu ndio kitu alituambia. Anasema hao vijana wetu sasa wana concentrate, wanakumbuka zile picha za Waafrika Afrika na hawakumbuki kwamba kuna Waafrika wengine hapa ambao wanaweza wakaangalia. Nitaka kumwambia hao Waafrika wengine ambao tuko nao waishakuwa wazungu hata kuliko wazungu wenyewe.
Amen.
Hata yeye mwenyewe alisema.
Lakini kile cha muhimu ni kwamba kuna Waafrika kama ninyi ambao wangali hapa, ambao watoto wako wanataka wajifunze modele kwenu. Nafaa mweke vitu kwa kichwa zenu, na mimi nikiwa mmoja wenu, kwamba kuna mtu ambaye akuangalia hivi anatamani maisha yako, anashangaa unaishi namna gani, anaona Mungu ndani yako hata bila wewe kufungua mdomo yako. Tunamalizia hapa, tunaingia sifa na maabudu. Lakini nasema baada ya maombi nini? After prayer what?
Hatua.
Hatua. Hatua ya aina gani? Mama Mediatrice.
Kazi.
Hatua gani? It's not any hatua, ni hatua ya hatari.
Ya kujihatarisha.
Ehe, hatua yenye haiko populaire, hatua yenye watu wengi hawezi kuchukua, hatua yenye watu wengine hawatakubali in another way.
Hawatakubali.
Hatua ingine watu wanaona kama kichwa chako yuko kichaa, lakini hatua ambayo itakusome na iseme maisha ya watu
Amen.
Wengi.
wengine, si kuomba na kufunga pekee. Na mimi natamani kwamba baada ya kuomba na kufunga kama Ester, nataka tufanye hatua. Ulijiombea wewe mwenyewe, fanya hatua baada ya ile ya hii maombi tumeomba. Uliombea kanisa, fanya hatua baada ya hii maombi tumeomba. Umeombea Afrika, fanya hatua kuhusu hiyo Afrika. Do